Na sasa Bwana, kwa ishara hii na ijulikane mbingu yako imetawala. Ninaamuru fahamu zote zilizokamatwa na adui, kuzimu, Lucifer na mapepo yako mliopita kwenye ulimwengu wa roho mkakamata fahamu za watu na kuangalia mwanadamu kama Mungu wa majibu yao. Ninakuamuru sasa uondoke kwenye fahamu za watu na kwenye anga lao uliowafungia njia zao, ukasema hawatapita maana wamewakamatia pale. Ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ondoka. Ondoka juu ya fahamu zao, ondoka juu ya anga lao, ondoka juu ya hatua zao, ondoka juu ya ahadi za Mungu alizosema kwao. Achilia kuzimu, kuzimu, achilia njia za watu hawa. Kuzimu, achilia juu ya njia za watu hawa. Mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu, nikae katikati ya makerubi na maserafi, nitendaye kazi, hakuna mwanadamu anaweza kunizuilia. Mkono wangu si mfupi hata usiweze kufanya njia juu ya maisha ya kanisa. Kuzimu, achilia watu wa Mungu. Kuzimu, achilia mateso. Ondoka na hayo mateso aliyowaachilia wanadamu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nguvu iliyokufunga haribika, haribika. Kila nguvu iliyokufunga haribika. Nasema haribika, nasema changanyikiwa. Kila roho unayejua au hujui, haribika, changanyikiwa. Toweka juu ya watu hawa, toweka juu ya maisha yao, kwenye damu zao, kwenye viungo vyao, kwenye masikio yao. Tawanyika, out. Kila njia iliyopita kwako ikakuvurugia njia yako kwenye ulimwengu wa roho, haribika hiyo njia. Kila njia uliyotengenezewa ukaamini ukifikiri ni Mungu, kumbe sio Mungu, njia hiyo inaharibiwa. Njia hiyo inaharibiwa. Kila njia iliyotengenezwa na adui kukukosesha na Mungu aliye hai ikaonekana kama ni njia ya Mungu, haribika hiyo njia. Come out. Come out. Kila mlango ambao adui alijidhihirisha kwako ukadhani ni Mungu, kumbe ni adui anakuja kuharibu njia yako. Out. Moto wa Mungu na malaika wa Bwana wameshuka. Ninaona kama wingu jeupe linashuka, alafu naambiwa ni nguvu ya uzima wa Mungu kupitia wale malaika ambao wanakuja kusikiliza ujumbe na utukufu wa Mungu umefunika mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila kifungo cha utasa, kifungo cha utasa, kifungo cha utasa, utasa wa maisha yako, utasa wa uzao, utasa wa kazi zako, kifungo cha utasa, kifungo cha utasa. Nasema na kifungo cha utasa, chochote kilichosababisha utasa, utasa kwenye njia zako, kwenye kifungo chako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi zako, kwenye maisha yako, kifungo cha utasa kinachozalisha utasa, kwa jina la Yesu. Kila kifungo adui aliyekupitia kwenye ulimwengu wa roho kinavunjika, kitoweke. Kila njia yoyote iliyopitia kwenye ulimwengu wa roho inavunjika, inatoweka. Kila njia iliyokosanishwa inavunjika, inatoweka kwa jina la Yesu Kristo. Get out. Get out. Roho ya uvimbe, umevimba mwili, umevimba mwili, roho ya uvimbe, umetupiwa pepo limekaa kwenye mwili linakuletea mwili kufura, umevimba mwili. Pepo la udhaifu lililovimbisha mwili, pepo la udhaifu lililofunga mwili wako, pepo la udhaifu lililofunga mwili wako, get out. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Walinena wakasema mwili wako utavimba, hatimaye uje kufa kama aibu, kama mtu mwenye safura. Alafu wanasema kama mzoga uliokufa ukavimba, una siku 4 5 umepigwa na jua.
Kwa hiyo umevimbiana, unataka kupasuka, wakakunenea kwenye ulimwengu wa roho juu ya mwili wako namna hii, wakakunenea namna hiyo, zile roho zikapata nafasi, na ziamuru zile roho ziyeyuke kwenye mwili wako, ziyeyuke kwenye anga lako, ziyeyuke, zitoweke, ziachilie mwili wako out. Mauti ya uvimbe iondoke, mauti ya uvimbe kwenye mwili iondoke, mauti ya uvimbe iondoke kwenye mwili wako, mwili wako rudi kama kawaida kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kataa mauti ya kuvimbishwa mwili. Yeyote ambaye ana tatizo la kuvimba mwili, kataa hiyo mauti. Na wewe uliobadilishiwa siku zako, umebadilishiwa siku zako, maadui wamekubadilishia siku zako, system za siku zako zimebadilishwa ili usije ukapata mtoto. Umebadilishiwa siku zako ili usipate uzao. Umebadilishiwa siku zako katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ivunjike kwenye ulimwengu wa roho juu yako. Out! Kuna wale wana magonjwa sugu. Nisikilize. Naomba unisikilize. Kuna wale ambao wana mateso sugu. Mateso sugu ni kama aidha una kansa ya tumbo, ama una kisukari, ama tatizo la figo, ama tatizo la mwili wako ndani kwa ndani linalohusu tumbo, mateso sugu. Kama wako watu wa namna hiyo, pita hapa mbele niombe pamoja na wewe. Mateso sugu kwenye kizazi. Jesus. Na Mungu ananiambia wewe ambao umekuja una bleed, umepishanishwa siku zako, unaposimama hapa Mungu anakufungua. Utakuwa kama yule mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12. Kwa hiyo ukisimama hapa, hiyo hali utaihisi mwenyewe, itakata pap. Ujue ni wema wa Mungu. Inua mikono yako kutoka mbinguni, uone yeye anavyoponya, uone yeye anavyofungua, uone yeye anavyothibitisha neno lake kutoka kwa kinywa cha mtumishi wake. Ndio ujue ni Mungu. Kama si Mungu ndani ya mtu, mtu hawezi kufanya lolote. Haijalishi shida yako ni nini, wewe inua mikono yako, ndio inaondoka, ndio bye bye. Ili zije siku za furaha yako, hizi zianze siku za kumuinua Mungu kutoka rohoni na machozi. Baba, nimelinena neno lako juu ya watu wako, na wamesikia, na wewe umesikia Bwana, na umeona ndani ya mioyo yao jinsi ambavyo wamenyenyekea wakitambua nafasi yako. Ninakusihi katika jina la Yesu, ninaachilia uzima wako ndani yao, ninaachilia miujiza yako ndani yao, ninaachilia uponyaji wako ndani yao, ninaachilia nguvu zako ndani yao. Wafunguke wote, waponywe wote Bwana, na mateso haya yaondoke, maana wamekuinulia wewe mikono. Kama Daudi alivyoinua moyo wake, ndivyo wameinua mioyo yao, na ishara hii ni ya mikono yao, wakisema, msaada wangu unapatikana wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Baba, wameinua mikono yako wakijua kwamba msaada wao uko kwako. Ninaomba Mungu toaye msaada kwa wanadamu, waponye kutoka sasa. Mateso na kila vifungo ondoka. Mateso na kila kifungo ondoka juu ya watu hao, kwa nguvu ya jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu. Naachilia ulinzi wa Mungu. Mateso kwenye tumbo, fibroid, kisukari, mateso ya figo, magonjwa yote kwenye mfumo wa tumbo na kizazi, na kufungua kwa jina la Yesu, na kutoka sasa hivi naachilia uzima wa Kristo. Waponye Bwana, na mateso haya yasiwarudie kabisa Bwana katika miili yao.
Kristo aliye hai. Macho yako yanafunguka. Macho yako yanawekwa huru. Asante. Amen. Naweza ukajikagua hali yako na utaona tu. Kama ni viungo vyako, naweza ukajikagua hali yako. Bwana amepita na amekuponya. Ndio maana tumemuinulia mikono yetu juu. Na kama imeachilia, unaweza ukanipungia mkono wako. Naona mikono hii, mpe Yesu makofi kabisa. Naweza ukarudi. Naweza ukarudi tu. Mimi kina nani?
Sisi ni majini.
Majini. Mmetoka wapi majini?
Maso. Tukamtumia majini. Tunataka tumstopishe shule.
Msababisha some.
Tutaki asome.
Mmetoka wapi?
Tumetoka huko huko Freemason. Niache.
Mliingiaje tena kwa huyu mtu na mlitolewa kwa huyu mtoto?
Tulitumia kitovu chake tu.
Eh?
Kitovu ilikuwa kazi rahisi.
Mlitumia kitovu chake? Mnatumiaje kitovu cha huyu kijana?
Tulikikata tukaingia, tukakaa.
Baada ya kufunguliwa ndio mkaenda kufanya hivyo?
Sisi tunataka asisome, aingie huko awe tajiri tu. Kwani kuna shida gani?
Kwa hiyo ukiingia Freemason unakuwa tajiri?
Sana.
Mlimwahidi nini?
Yaani tulimwahidi atajulikana dunia nzima.
Mnamkamataje kijana mdogo kama huyu wakati wazazi wake wanamcha Mungu?
Kwani ukimcha Mungu ina shida gani? Sisi ni roho bana. Tukiamua kuingia tunaingia, tukiamua kutoka tunatoka. Sasa hapa hatutoki.
Mungu ndio analinda watoto wa watumishi wake. Nyie mlipataje nafasi wakati Mungu analinda kizazi cha watumishi wake?
Alinda wapi? Na wakati mwenyewe sijui alikuwa anafanyaje fanyaje huko, alikuwa anacheza, ghafla tukamwingia.
Mkamwingia? Mko wangapi?
Tuko 12.
Alafu sasa mmekaa wapi?
Tumekaa tumboni.
Wote 12?
Tutaona nani mshindi.
Kwa hiyo umekuja kwa vita?
Ndio.
12? Majini? Sasa kwa kuwa umekuja kwa vita, hebu tujipange.
Sawa.
Jipange.
Sawa. Wapi wasio mwana yako niachie bana. Anasumbua unajua.
Haya, mwachieni, mwachieni. Simama pale. Twende kazi. Shughuli. Unapiga ya kushoto au ya kulia? Zote zote. Wow. Wewe ndio mwenyewe? Ndio jini mwenyewe? Wewe ndio kiongozi wao?
No.
Unaitwa nani kiongozi wao?
Mimi?
Hey.
Maimuna.
Ma?
Maimuna.
Maimuna. Wow, leo niko na Maimuna. Kwa hiyo Maimuna nikikupiga unaondoka wote 12.
Tunaondoka wote, na tutaka tumrudie tena. Atakaa kwa maisha mazuri milele.
Twende. Haya. Sema moja. Twende, twende, twende. Fungua macho, fungua macho. Acha, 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 acha. Out!